Wapendwa katika Bwana, wapendwa katika Bwana, Wakristo wenzetu wako mbele ya uso wa Mungu na mbele ya usharika huu kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo anawatendea katika maisha yao. Ndani ya mioyo yao wameona ni jambo la hekima na shukurani na busara kuja mbele ya uso wa Mungu ili waweze kumpa Mungu shukurani zao. Neno litakalotuongoza ni kutoka kitabu cha Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Naomba tufunike macho yetu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu hii takatifu, madhabahu hii ya uponyaji, madhabahu inayobeba mahitaji yetu. Umetuambia Mungu katika kitabu cha Waebrania, tukisogelee kiti cha enzi kwa ujasiri. Watoto wako wamesogea kwa ujasiri mbele ya madhabahu hii takatifu. Ndani ya mioyo yao wanasema asante Mungu, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwao, asante kwa sababu umejidhihirisha juu ya andiko ambalo umetuambia wewe ndiye mchungaji wetu, hata tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, umesema gongo lako na fimbo yako vitakuwa pamoja na sisi. Mungu, watoto wako wana sababu nyingi za kusema asante. Wewe unajua mahitaji yaliyo ndani ya mioyo yao, wewe unawafahamu, wewe unawawazia mambo mema. Uliwafahamu kabla ya misingi ya ulimwengu huu, kabla ulimwengu huu haujaumbwa. Bwana Yesu uliwahesabu, wewe uliwajua na wewe ukawaweka katika uso wa ulimwengu huu, na leo wamefika mbele ya madhabahu hii wakisema asante. Bwana Yesu, tunaomba upokee shukurani kutoka ndani ya mioyo yao, kwa sababu hata wewe ulipokuwepo hapa duniani uliguswa na ulifurahishwa na moyo wako ulibarikiwa na wale wote waliorudi kwa kushukuru. Hata ulipotoa uponyaji kwa wale 10, kenda hawakurudi, lakini yule mmoja aliporudi ulihuzunika kwa sababu 9 hawakurudi. Ukatuuliza swali hili, hale kenda hawakutakasika? Mbona hawakurudi kuja kutoa shukurani? Iweje huyu mgeni? Mungu, umetuita kila mmoja kwa jina lako. Sisi tu wako Bwana Yesu, tu wafuasi wako Bwana Yesu, tukondoo malisho yako Bwana Yesu. Tunapokuja na mioyo iliyobeba shukurani, unafurahishwa. Mungu, tunaomba uachilie baraka zako juu ya watoto wako. Mungu, wewe wajua baraka ambazo umeziweka na umewaandalia. Mungu, naomba ufungue milango ya rehema, fungua milango ya baraka, fungua milango ya madirisha ya mbinguni, ili baraka zako ziendelee kumiminika, baraka za ulinzi, baraka za kufanikiwa katika afya, katika miili yao, katika roho zao, katika mahusiano yao.
Mungu, achilia neema yako, neema ambayo uliachilia katika mlango wa kaburi, ukamtoa mwana wako wa pekee. Mariamu alipokuwa akijiuliza ni nani atakayemsaidia, lakini wewe Mungu tayari ulikwisha achilia neema ambayo ndani yake ina nguvu, nguvu ya kufungua milango ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuifungua, nguvu ya kutoa majibu ambayo hakuna mwanadamu anayeshindwa, asiyeweza kutoa majibu hayo, nguvu ya kuonyesha ambayo sisi wanadamu tunaposhindwa, lakini ndani ya nguvu hii Bwana Yesu unatuachilia. Ni katika jina lako Yesu Kristo, endelea kutembea na watoto wako, endelea kuwakirimia baraka zako, endelea kuwamwagia rehema zako, endelea kuzungumza nao, endelea kuwakumbusha juu ya uhusiano ambao umeuweka ndani yao kupitia mwana wako na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika jina lenye nguvu la mfufuka Yesu Kristo, ambao ulimwengu wote siku hii ya leo unakiri, unakumbuka, unasherehekea na kufurahia kufufuka kwake. Watoto wa Ebeneza wanasema amen.
Amen.
Amen. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu awabariki na kuwalinda. Amen. Basi tunapomalizia yale mafungu mawili ya wimbo wa Tenzi 26 tukiongozwa na Dr. Tim, Wakristo wanaotoa sadaka ya shukurani wataanza. Kuna chombo hapa mbele wanatoa, alafu sisi tuliobaki huko kwenye pew tutajiunga kuwasindikiza kwa sadaka hii. Amen. Asante Dr. Tim.